Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakualika mahali hapa na nguvu na uwezo wako na damu yako inaonena mema, ikanene mema majira haya ambayo Mungu umetupatia kusogea mbele zako na kujifunza neno lako. Tufundishe sawasawa na mapenzi yako, yale ambayo natamani siku ya leo sisi tuweze kusikia, ukatusaidie kuyasikia. E Bwana Roho Mtakatifu, tufundishe sasa sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Nitasoma neno kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 kuanzia ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 16. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hata ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, wakati huo wa Amaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu itakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwamuru, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huo na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipatia kuungana pamoja nanyi katika ibada hii siku ya leo, na nitumie dakika moja kwa ajili ya kujitambulisha, ama inaweza isifike kabisa, lakini mimi naitwa Mwinjilisti Godfrey Nyange na ninatokea usharika wa Mji Mpya. Na namshukuru mchungaji pamoja na katibu na baraza la wazee kwa kunialika siku ya leo katika ibada ya Jumapili. Mara ya mwisho nikikumbuka nilikuja akiwepo mchungaji Banzi, lakini watu wa Morning Glory nafikiri mwaka jana ndio mwisho wa kuja mahali hapa. Namshukuru Mungu kwamba siku ya leo amenipa nafasi kuungana pamoja nanyi. Mungu awabariki sana. Nimeongozana na ndugu yangu ambaye yeye anachukua ibada hii. Tuna channel yetu kwenye YouTube inayojulikana kwa jina la Fellowship TV. Huwa tunamhubiri Mungu kwa njia ya mitandao ya kijamii. Kwa pia unaweza ukapita baadaye kwa muda wako kwenye channel hiyo, na baadaye ibada hii pia itakuwa kwenye channel hiyo. Kwa salamu hizo na utambulisho huo, naomba itoshe, niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo ambalo natamani niseme pamoja nawe kwa dakika chache linasema viwango vitatu vya kushindana au vya mapambano. Viwango vitatu vya kushindana au vya mapambano. Na nitafundisha, kwa hiyo nitakuwa naenda taratibu. Lakini kitu cha kwanza ambacho natamani ujue, tupo kwenye dunia au dunia tuliyokuwepo ni dunia ambayo ina ushindani mwingi. Yaani wewe jinsi ulivyo hapo upo katika mashindano hata kama hujui. Lakini leo nataka ufahamu ya kwamba upo katika mashindano. Na kitaalamu sasa, haya mashindano tuliyokuwepo yanaitwa vita ya kimadhabahu. Hapo mbele tutaona vita ya kimadhabahu ni nini. Lakini mashindano ambayo tupo nayo katika dunia inaitwa vita ya kimadhabahu. Unaweza ukawa upo katika hii dunia unaishi, inaweza ukawepo katika hii dunia kuna mambo unayafanya, kuna kazi, kuna biashara unazifanya, na usijue ya kwamba upo katika mashindano. Na ndio maana kuna vitu vingine wewe unaweza ukawa unavitamani uvione vinatokea, lakini havitokei. Shida si kwamba ujishughulishi. Shida ni kwamba haujui ya kwamba upo katika mashindano na haujui ufanye nini katika hayo mashindano. Sasa kuna viwango vitatu vya kushindana. Kuna viwango vitatu vya kushindana au vya mapambano. Kiwango cha kwanza ni kiwango ambacho tunaona katika neno ambalo tumelisoma. Unamwona Yoshua anaenda kupigana na Amalek. Labda nikurudishe mwanzoni katika neno ambalo tumelisoma. Ilikuwa ni safari ya wana wa Israeli, walikuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani. Katika safari yao walikuwa wanapitia mambo mengi sana. Lakini katika kipindi hiki walikuwa wanapita katika vita. Na vita yao ilikuwa ni kati yao na Amalek. Na Musa alitoa maelekezo kwa Yoshua. Akamwambia Yoshua kwamba nenda kawachague watu wa kupigana katika hiyo vita, lakini mimi nitaenda katika kilele kile na kusimama na kuinyosha fimbo yangu, fimbo ambayo Mungu amenipatia. Sasa Yoshua akalitii lile neno, akaenda akawatafuta askari wa vita, akawachagua watu wa kupigana katika hiyo vita, akaenda. Sasa kile kitendo cha Yoshua kwenda kupigana katika ile vita, na Biblia inatuonyesha kwamba Yoshua alienda na upanga, aliutumia upanga, na kwa ule upanga ambao Yoshua aliutumia akawaangamiza wa Amalek. Hiki ni kiwango cha kwanza cha vita, ama kiwango cha kwanza cha kushindana, cha mapambano. Yoshua aliutumia upanga akashinda vita. Yoshua alipigana na Amaleki kutumia upanga. Inamaanisha nini asubuhi leo kukwambia maneno haya? Hii ni hali ambayo vitu vinafanyika. Sasa kwa lugha ya Kiswahili naweza nikasema ni vitu ambavyo vinafanyika katika uhalisia wa kawaida kabisa. Yaani hapa Yoshua alitumia upanga wa kawaida. Alitumia upanga kweli, akaenda akawaangamiza wale wa Amalek. Kuna vitu ili viweze kutokea katika maisha yako, unatakiwa utumie mambo ya kawaida. Kuna watu wanafikiri maisha yao ni maisha ya kiroho siku zote. Yaani kuna mtu anafikiria kwamba maisha yangu ni maisha ya rohoni siku zote. Hapana. Maisha yako yana pande mbili, yana upande wa rohoni, yana upande wa mwilini. Sasa hapa nazungumzia upande ule wa mwilini. Kuna mambo ili yatokee, unapaswa utumie weledi uliokuwa nao. Kuna mambo ili yatokee, unapaswa utumie ujanja. Kuna mambo ili yatokee, unapaswa utumie ujuzi uliokuwa nao, uzoefu uliokuwa nao. Alafu ule uzoefu ukiutumia unakusaidia kushinda katika huo ushindani uliokuwepo. Biashara unayofanya ni ushindani. Kazi unayofanya ni ushindani. Chochote unachokifanya ni ushindani. Na usipotumia yale mambo ambayo yatakusababisha wewe ushindane na uonekane bora kuliko mtu mwingine, utajikuta ya kwamba kwenye huo ushindani unapigwa, kwenye huo ushindani haufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wangapi tunaelewana? Asante.
Toe mfano rahisi, pengine unaweza ukanielewa. Wakati fulani nilikuwa nafanya maombi na mtu mmoja ana hoteli. Akaniambia, mtumishi, siku hizi sioni wateja na hoteli yangu iko mjini. Natamani ufike ufanye maombi. Nikamwambia kwa ratiba niliyokuwa nayo nafikiri mpaka labda mwezi fulani nitakuwa na nafasi nitakuja. Lakini naweza nikakuombea na Mungu akafanya hata hapa nilipo. Akasema hata mimi naamini, fanya maombi. Kwa hiyo tukawa tunafanya sana maombi, tunafanya maombi. Na tukifanya maombi ile biashara inaenda vizuri tu. Lakini baada ya muda hali inarudi pale pale. Sasa siku moja nikaamua kwenda kumtembelea. Ni hoteli iko mjini. Nilipomtembelea akaniambia karibu sana, nikaingia na nikajisikia, nikamwambia naomba nione vyumba ambavyo vipo. Akaniambia karibu. Akafungua chumba cha kwanza, nikaona. Kiukweli nilisikitika kwa sababu maombi ambayo tuliokuwa tunayafanya na mazingira yaliyokuwepo na eneo aliyokuwepo ilikuwa ni haki yake wateja kukosekana. Kwa nini? Kwa sababu anazungukwa na watu ambao wana hoteli zilizokuwa na vitu bora, na yeye ana hoteli lina jina zuri, lakini vitu vilivyokuwa ndani yake havina ushindani. Nikamwambia maji yanatoka vizuri, akasema maji yamekatika, yani amekatiwa maji toka mwezi uliopita. Kwa mtu akitaka kuoga anachotewa maji, anaoga. Nikamuuliza swali, wewe unafikiri ni mtu gani anaweza akaja kwenye hoteli ya namna hii? Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Akamwambia kuna mtu nyumbani kwake ana bomba la mvua na amezoea kuoga kwenye bomba la mvua. Alafu anakuja hapa siku ya kwanza anaingia. Kwanza kitanda kilivyokuwa, mazingira yalivyokuwa, na akitazama kwamba hata maji mnamchotea na kuja kuoga, kesho hawezi kurudi. Kwa hiyo hapa kabla hatujaomba kwanza tengeneza miundombinu ya hapa ikae vizuri, alafu niite ndio tuombe. Nikamwambia hapa tunapoteza nguvu bure za kuomba. Tunaomba maombi ambayo Mungu akitutazama anatucheka. Kwa nini? Miundombinu haijakaa vizuri. Maisha yako wakati mwingine hayaishi tu rohoni, kuna vitu unataka viendelee. Fanya mambo ambayo yanatakiwa yafanye. Unasoma, soma vizuri ufanikiwe. Unafanya biashara, fanya biashara vizuri ufanikiwe. Unafanya kazi, jitume, fanya bidii, fanikiwa. Utaona mafanikio kwenye maisha yako. Kama bado hujanielewa, siku fulani nilimwombea mtu mmoja. Alikuwa ni kijana, nikamwombea na tukaenda mahali fulani na yule kijana tukawa tunafanya, ilikuwa ni semina. Ilikuwa pia ni semina ya vijana nafikiri. Sasa wale vijana wakasema, mtumishi, tunaomba katika maombi yako ufanye maombi vijana wa hapa waweze kuoa na kuolewa. Nikamwambia sawa. Nikaita kundi la vijana watoke mbele ili tuweze kuwaombea kama ambavyo maombi yalivyotangazwa. Nikashangaa namna ambavyo vijana walivyovaa. Nikachoka, nikasema hawa watu wanatafuta wame na wake, alafu wamevaa hivi. Inawezekana kuna mtu na wewe unamjua au na wewe upo kama hivyo. Kuna binti anatafuta mtu aweze kuolewa, lakini ukimkuta jinsi alivyovaa unaweza kusema ni bibi wa miaka gani? Alafu rohoni anataka aolewe, anafanya maombi, lakini mwilini kuna vitu haviko sawa. Namaanisha nini kusema? Kuna mambo ukitaka ufanikiwe, kuna vitu ukitaka utoboe, lazima ukubali katika mazingira ya mwilini utengeneze mambo yako yawe vizuri, uwe katika soko la ushindani. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara, kuna mtu anafanya biashara anatengeneza vitumbua vizuri, anaviboresha vizuri, alafu unapika vitumbua ovyo ovyo. Kuna mtu anapika chapati, anapika vizuri, anaweka na vitu vingine, alafu unapika chapati, zile chapati zinaungua, unategemea wateja watoke katika maisha. Hawezi kuja. Tuambiane ukweli. Kwa hiyo kigezo cha kwanza au kiwango cha kwanza cha ushindani ni kiwango cha kutumia upanga. Upanga wa Yoshua. Yoshua alitumia upanga kweli na watu wake walikuwa imara kweli. Walipoenda kupiga walipiga kweli, walishambulia kweli na wakashinda. Kwa hiyo kuna vitu kwako vitatokea kwa sababu ya upanga wako ulivyokuwa mkali. Upanga wako una ukali.
Kama upanga wako hauna ukali, utashindwa na wenye upanga ulio ukali. Useme mimi ni Mkristo ninakuja kanisani kila siku. Unatumia weledi. Wote mnafundishwa shuleni, lakini wewe unajiongeza vipi katika kufanikiwa katika masomo yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikutolee ile dhana ya kwamba unajua kwamba maisha yako tu ni maisha ya rohoni. Hapana. Maisha yako pia yanahitaji vitu vya mwilini vitakavyosaidia wewe kufanikiwa. Kuna mambo mengine hayatafanikiwa bila uzoefu, bila weledi, bila umahiri, bila mbinu mbalimbali. Kila mtu anafanya unachokifanya, ila kile unachokifanya kwa ubora kitakutofautisha wewe na wengine wanachokifanya. Kuimba, watu wote wanaimba. Ukipewa maiki wewe, solo mpaka sololea, ili wanaokuona wajue kuna mtu fulani anaimba. Zikitokeaga fursa za kuimba, wakutafute wewe. Unaomba, omba kweli. Siku ikitokea fursa fulani tunatafuta muombaji, wakutafute wewe. Unahubiri, hubiri kweli. Siku ikitokea fursa ya kuhubiri, wakutafute wewe. Unafanya biashara, fanya biashara kweli. Unafanya kazi kwenye hiyo ofisi, fanya kazi kweli. Zikitokea fursa za kwenda sehemu, za kwenda maeneo mbalimbali, wakutafute wewe na uende mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke hapo. Kiwango cha pili cha ushindani ni kiwango ambacho tunamwona Musa anakitumia katika neno tulilolisoma, na hapa mimi nitalisema kiualimu kinaitwa kiwango cha fimbo ya Musa. Kiwango cha fimbo ya Musa. Kumbuka, Musa hakuenda kupigana vita. Musa alimwambia Yoshua, kachague watu wa kupigana katika vita, lakini mimi nitakwea mlimani, nitakwea kileleni, na wakati ninyi mnapigana, mimi nitainyoosha fimbo. Lakini angalia kitu kinachotokea. Musa akinyoosha fimbo, kina Yoshua wanashinda, lakini Musa akishusha fimbo, kina Yoshua wanapigwa katika ile vita. Sasa ni fimbo ya namna gani? Ni fimbo ya kawaida? Yaani inawezekanaje fimbo ya kawaida kwamba ikinyoshwa hivi kule watu wapige, fimbo ikishushwa vita ile watu wapigwe? Maana yake nini? Musa alikuwa rohoni, alikuwa katika ulimwengu wa roho, alikuwa rohoni, anatumia njia ya ulimwengu wa roho kupigana katika ile vita. Anaponyosha fimbo, maana yake yupo katika ulimwengu wa roho. Ni kitu ambacho mwilini unaweza ukamshangaa Musa kwa nini ananyoosha fimbo, lakini rohoni kuna power inayotokea, na ile power inawasaidia upande wa pili kule wanashindana. Musa akinyoosha fimbo, kina Yoshua wanapiga maadui zao, wanawaua, lakini fimbo inaposhushwa chini, ile vita inakuwa ngumu kwao. Kuna vitu vingine unaweza ukawa na uzoefu, unaweza ukawa na elimu, unaweza ukawa ni mahiri, lakini je, ni mtu ambaye uko rohoni? Ni mtu ambaye unafanya maombi kwenye hiyo biashara? Ni mtu ambaye unafanya maombi kwenye hiyo kazi? Kama hautafanya maombi, kumbuka kuna watu wanatumia vitu vingine, watakushinda na watafanikiwa. Usiishie tu kwamba mimi ninafanya biashara, nimefungua duka kubwa, nataka niuze. No. Fanya maombi pia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nizungumze kitu kimoja. Wakristo wengi hatujui ulimwengu wa roho. Tunasemaga tu ulimwengu wa roho, lakini hatujui vizuri ulimwengu wa roho. Lakini ulimwengu wa roho ni mpana sana. Ngoja nikuonyeshe. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika maeneo manne. Ulimwengu wa roho wa kwanza ni ulimwengu wa roho wa mtu binafsi. Mtu binafsi. Kila mmoja hapa ana ulimwengu wa roho. Lakini ulimwengu wa roho wa pili au wa aina ya pili ni ulimwengu wa roho wa jirani yako. Anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kuwa jamaa yako. Ni ulimwengu wa roho wa jirani yako. Lakini ulimwengu wa roho wa tatu ni ulimwengu wa roho wa eneo unaloishi, wa eneo unalokaa, wa eneo unaofanyia biashara. Na ulimwengu wa roho wa mwisho ni ulimwengu wa roho wa jumla.
Sasa utanielewa ya kwamba Wakristo wengi hawajui ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kuna wakati watu wanaingiaga kushindana katika ulimwengu wa roho, wanakosa kujua ulimwengu wa roho wanaoshughulikia ni upi, na yale maombi wanaoyafanya ya kivita, ya kimashindano, hayana faida yote kwenye maisha yao. Mfano, unafanya biashara na katika mambo ya roho unayotakiwa kushindana ni ulimwengu wa roho wa lile eneo unaofanyia kazi. Alafu angalia maombi unaofanyaga, unaombea kitu gani hapo? Ni kweli unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unaombeaga vitu gani? Kwa sababu kama hautagusa ulimwengu wa roho wa eneo unaofanyia kazi, kuna vitu hautaweza kufanikiwa kwenye ile kazi unaofanya. Inawezekana unafanya biashara mawenzi, lazima uingie kwenye ulimwengu wa roho, ushughulikie ulimwengu wa roho wa mawenzi, alafu utaona kuna vitu vinafanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili vitu vitokee katika maisha yako, si tu kuwa na ujuzi, kuwa na uzoefu, kuwa na vitu vingine. Hapana. Pia maombi yanapaswa yaweze kufanyika kwenye maisha yako. Musa ananyanyua fimbo, anaponyanyua fimbo kina Yoshua wanashinda. Nami nataka nikwambie asubuhi ya leo, unapofanya maombi kwenye maisha yako, haijalishi ya kwamba kuna ushindani wa aina gani, haijalishi ya kwamba adui yako ana nguvu kiasi gani, lakini kwa sababu utakuwa umesimama mbele za Bwana na unamtazama Bwana kama Musa alivyomtazama Bwana, hiyo vita utashinda, hayo mashindano utashinda. Mungu anamwambia nabii Yeremia kwamba watashindana nawe lakini hawatakushinda. Nami acha nikutamkia asubuhi ya leo kwenye madhabahu hii, utakaposimama na kufanya maombi kwa kumaanisha, utakapoingia kwenye ulimwengu wa roho, haijalishi kuna watu wanashindana nawe, lakini watapigana nawe na watashindana nawe, lakini hawatakushinda. Hawataishinda hiyo biashara, hawataishinda hiyo kazi, hawataishinda hiyo ndoa, hawatashinda watoto wako, hata kama wanapambana na kupambana, lakini hawatashinda, maana yuko Mungu aliye hai. Unapoingia na kuomba kumaanisha, Mungu anaachilia nguvu, Mungu anaachilia uwezo. Kina Yoshua alishangaa tu katika ile vita wanashinda, lakini yuko Mungu ambaye anatupigania, yuko Mungu ambaye anatutetea, yuko Mungu ambaye anatusaidia. Hata kama kuna vita kubwa, lakini kwa uwezo wa Bwana. Mtume Paulo anasema mimi ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake ni mimi ninashinda yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiko ni kiwango cha pili cha ushindani. Nimalize kwa kiwango cha tatu cha ushindani. Na hapa naomba uwe makini sana kunisikiliza. Kiwango cha tatu cha mashindano hiki kinatoka kwenye kutumia upanga ama panga la Yoshua, fimbo ya Musa, vinahama vinaenda kwenye madhabahu. Na vita ya kimadhabahu, usijichanganye ukapigana kwenye hiyo vita. Kwa nini? Ukijichanganya utakufa, kwa sababu ni vita ngumu, ni vita kali. Vita ya kimadhabahu huwa madhabahu inapigana na madhabahu. Angalia kitu kinachotokea. Mungu anamwambia Musa, si kwamba Mungu alikuwa anakosea, alikuwa anamwambia Musa hapo. Anamwambia andika habari katika kitabu iwe ukumbusho, yani kitu ambacho kimetokea, namna ambavyo Waamaleki wamepigwa ni ukumbusho. Haishii hapo, anasema ihubiriwe masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki. Yani Mungu anasema nitaufuta ukumbusho wa Amaleki, nitapoteza kabisa, nitamuondoa kabisa, nitawaondoa kabisa wa Amaleki. Alafu angalia kitu anachomwelekeza. Anamwambia Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Maana ya jina hilo, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa nini Musa anajenga madhabahu? Kwa sababu kiwango cha vita kilikuwa kimehama. Si tena Musa utashughulikia hiyo vita, Tena kina Yoshua wataenda kupigana, hapana. Hii ni vita ya kimadhabahu. Kwa sababu ni vita ya kimadhabahu, wewe Musa nitengenezee mimi madhabahu, alafu ukishatengeneza madhabahu niache mimi nipigane katika hiyo vita. Madhabahu inajengwa na Mungu anaendelea kupigana na Amaleki. Namaanisha nini? Vita ya kimadhabahu usiingilie kati, utaumia. Na ndio maana kama kuna mtu vita yake katika maisha yake imefika kiwango cha madhabahu, yani Mungu anampigania, akijichanganya adui kuingia katikati yake, huwa anaangamia vibaya. Kwa sababu sio yeye anayepigana, yuko Mungu anayempigania. Sasa Musa anatengeneza madhabahu, na ile madhabahu ilikuwa imesimama kuwapigania Waisraeli. Kwa nafasi hii Waisraeli hawataenda tena mbele ya Amaleki kupigana, ila Mungu atasimama kuwapigania. Mungu atasimama kuwatetea. Sasa ili madhabahu yako ikushindie katika vita unayoipitia au katika mashindano hayo, kumbuka tunajifunza mashindano tuliyokuwa nayo katika kazi, katika biashara, ili madhabahu yako unayoitumikia, madhabahu yako unayoiabudu iwe na nguvu, ipate power ya kukupigania, iendelee kukupigania, lazima uichochee madhabahu. Lazima uichochee madhabahu. Sasa madhabahu inachochewa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, madhabahu inachochewa kwa sadaka. Sikiliza nikwambie, usipoichochea madhabahu yako kwa sadaka, madhabahu haitakupigania. Na upande wa pili wakienda kuchochea madhabahu zao, uwe na uhakika utapigwa katika hiyo vita na hautashinda kwenye hayo mashindano. Ni vile huku kanisani tukisemaga watu watoe sadaka, sijui wanachukuliaga ni kama kitu gani. Lakini ukiangalia watu wanaoenda kutoa sadaka kwa miungu, sadaka wanazozitoa na wewe unachokitoa kwenye madhabahu hii, alafu ukiona Mungu anakupigania, wakati mwingine ni neema ya Bwana. Kuna watu kwa wiki wanatoa ng'ombe mzima kama sadaka ili wafanikiwe. Kuna watu kwa miezi wanatoa kafara za kutosha kwenye miungu yao ili wafanikiwe. Alafu wewe unakuja kwenye madhabahu ya Bwana unatoa sadaka ambayo hata Mungu akiitazama anakuhurumia. Alafu unataka madhabahu ikupiganie. Ni vitu viwili tofauti. Usiseme mimi nimeokoka, ninaenda kanisani kila siku, lakini kwa nini nikifungua duka lile siuzi? Kuna mtu jirani yako akifungua duka anauza, na ikifika saa 7 anafunga lile duka anaondoka. Lakini wateja wanajua kabisa muda fulani hayupo, hawaendi muda ule. Wanasubiri saa 8 wanakuja. Alafu wewe ambaye unafungua masaa yote wanakuvuka, wanakuacha. Kinachotokea ni nini? Madhabahu anayoitumikia aliichochea, ikampa nguvu, ikampa uwezo katika mashindano, ikamsaidia akashinda. Hii ni madhabahu. Usipoichochea hakuna chochote kitakachotokea katika maisha yako. Kwa jambo la kwanza litakalosaidia madhabahu iachilie power kwenye maisha yako, unapoichochea kwa sadaka, madhabahu inatoa nguvu. Katika Zaburi ya 20 angalia Mungu anachokisema. Anasema Bwana Mungu akujibu siku ya dhiki. Maana yake nini? Katika siku za mabaya, katika siku za magumu, anasema akujibu siku ya dhiki. Lakini anasema akupelekee msaada toka patakatifu pake, akutegemeze toka Sayuni. Angalia mstari wa 4 anasema nini? Azikumbuke sadaka zako zote. Kumbe kuna namna ambavyo Mungu anatupigania kwa kukumbuka sadaka zetu. Kuna namna ambavyo Bwana anatufanikisha pale ambapo akikumbuka sadaka zetu. Lakini wewe ambaye unapaswa kutoa sadaka, angalia vile ambavyo unavyotoa. Kwa jambo la kwanza litakalochochea madhabahu ni sadaka. Lakini jambo la pili litakalochochea moto wa madhabahu ni maombi. Maombi. Ukiwa unaomba, maanake unaiwezesha madhabahu kukuhudumia kwa urahisi katika maisha yako. Unaiwezesha kuhudumia kwa urahisi katika maisha yako. Kwa wakati mwingine usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya.
Kuna vitu unatamani vitokee katika maisha yako, omba kwa kumaanisha. Na wakati mwingine toka hata nyumbani, njoo kwenye madhabahu hii, mwambie Bwana nifanikishe katika hili, katika haya mashindano, katika haya mapigano, Bwana nifanikishe, na Bwana atakufanikisha katika maisha yako. Jambo la mwisho, nyimbo zinachochea moto wa madhabahu. Kuna watu wanasemaga sifa zinamshusha Mungu. Wanasemaga kauli ile inawezekana hawaelewi wanachokisema, lakini kitu wanachokisema ni kitu kikubwa sana. Kwa nini? Wanachokisema ni kitu sahihi. Kwenye nyimbo Mungu anashuka. Maana yake nini? Ule moto wa madhabahu unashuka pale na unawahudumia. Na ndio maana unaweza kuona watu wanaimba, wanaimba, ghafla kuna uwepo fulani unatokea. Mungu anawahudumia, Mungu anawagusa. Kuna watu Mungu anawainua, kuna watu Mungu anawafanikisha. Ni kitu gani kinachotokea? Kwa sababu waliimba. Mimi nawaambiaga watu, mimi nikipata nafasi ya kuimba huwa naimba kama ninaomba, kwa sababu najua kitu ambacho kinatokea mahali hapo. Maana yake nini? Mungu kuna kitu anakifanya katika nyimbo, na zile nyimbo tunazoziimba zinatuhudumia katika maisha yetu. Ni vile tukikwambia wimbo unaona kana kwamba sijui uko wapi. Hata ule wimbo hapa tulikuwa tunaimba na kuapia Yesu kukutumikia. Yaani kuna mtu anaimba kama analazimishwa. Kuna mtu anaimba yani kama vile haoni kama tunaimba. Lakini kuna namna ambavyo Mungu anafanya katika maisha kwa njia ya nyimbo. Na hata nyimbo ambazo zipo kwenye vitabu vyetu hivi, usidharau. Usidharau. Unapoimba kumaanisha Mungu anakutoa mahali kwenda mahali pengine. Siku moja nilienda kwa mgonjwa fulani, nilienda na kwaya yangu ya Umoja. Tulienda kutembea. Na kulikuwa na mgonjwa tulienda kumuona. Sasa wakaimba na kuimba, wakasema tukimaliza kuimba mtumishi atasimama kumwombea mgonjwa. Yule mgonjwa alikuwa hawezi. Tukaimba, walivyomaliza nikamwambia tusimame, tuimbe tumesikia mbiu. Tukaimba zile beti zote tumesikia mbiu, alafu nikamwekea yule mkono, nikamwambia Mungu amekuponya. Kwa namna mgonjwa alivyokuwa anaumwa, waliona kana kwamba labda nimechanganyikiwa. Na mimi niliwaelewa. Wakaniuliza, umemaliza? Nikamwambia nimemaliza. Tukaondoka. Tulivyoondoka nyuma yake, baadaye tunafika nyumbani, nilipigiwa simu na mke wa yule mgonjwa, akaniambia baba alikuwa hawezi hata kula chakula, hata kuongea, lakini toka mmeondoka amesimama na amekula chakula na ameanza kutembea. Lakini nilichojiuliza ni kitu gani? Hatukufanya maombi, tuliimba, na tulipoimba Mungu akamponya yule mtu. Kuna namna ukiimba Mungu anakusaidia katika maisha yako. Kuna namna Mungu ukiimba Mungu anakuhudumia. Kwa nini? Kwa sababu nyimbo zinachochea moto wa madhabahu na ule moto unashuka na Mungu anakuhudumia. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo, siku yoyote na mahali popote utakapoimba kumaanisha Bwana akuhudumie na Bwana akuguse, Bwana ashughulike na maisha yako. Usidharau nyimbo. Kwenye nyimbo Bwana anafanya na Bwana anatenda. Ina Paulo na Sila wakiwa gerezani wamefungwa, wanaimba. Wanapoimba wanakombolewa, wanatoka. Kuna namna Bwana huwa anatufanyia miujiza tunapoimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya yote nimekueleza ni kuonyesha ya kwamba maisha yako yapo katika mashindano. Yapo katika mashindano. Na katika hayo mashindano, haya mambo ambayo nimeyasema ni ya msingi sana. Ukiyazingatia katika yale mashindano uliyokuwa, utashinda. Lakini usipozingatia hautashinda. Na bahati mbaya sana watu wa upande wa pili wana maarifa mengi ya kutosha. Na ndio maana wanapambana sana, kwa sababu wanajua ili utoboe lazima upigane. Mtu asikudanganye ya kwamba utapata tu vitu kwa urahisi rahisi kama wanaosema sijui mwaka huu utapokea gari. Utapokea gari, unafanya kazi. Mwaka huu utajenga, sawa, unafanya kazi. Mwaka huu utaolewa, sawa, unajiweka kuwa mke au mume. Kwa sababu hatuwezi kukudanganya kwamba utaolewa alafu uko mtaani una matabia ya ovyo. Watauliza, wanaoaga wanauliza. Hata mimi nilipokuwa naoa niliuliza, sifikiri hatukuuliza, niliuliza.
Kwamba Bwana pale nataka niingie, je, vipi? Kwambia pale Bwana nenda, pale usiende. Na usifikiri labda niliyemuoa, labda nilimuona tu hivyo wa kwanza alafu nikaenda ndo nikamuoa. Hapana. Sisi tunafanyaga uchaguzi. Nazungumza kwa niaba ya vijana ambao hawajaoa, wadada msikie. Wanaume tunafanyaga uchaguzi. Kwa tukiuliza, tukichagua, tukitafiti, tukikuona huko vibaya, tutakuacha. Tutakuacha. Sasa angalia, hata kuoa na kuolewa ni mashindano. Yaani ni ushindani. Aliyekuwa ana vigezo anaolewa kwa yule anayetaka kumuoa kwa hivyo vigezo. Kwa kuna vitu unaweza ukaona kwamba mbona mimi Mungu nimemuomba na hajafanya. Inawezekana wewe umeona umeomba lakini bado hujaomba. Kwa nini? Kwa sababu kwenye vile vigezo vya mashindano wewe haujavifikia. Unalalamika, nimeomba sana mtumishi, nimefanya sana maombi, mbona Mungu hajabadilisha chochote kwenye maisha yangu? Wewe unaona umeomba, lakini Mungu akitazama anaona haujaomba bado. Kwani hujasahau lile neno sema hata sasa hamjaomba? Akasema ombeni nanyi mtapewa. Ndugu zangu, dunia tuliyokuwa nayo, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, eneo lolote, tupo katika eneo la mapambano, katika eneo la mashindano. Ndio maana usikubali kwenye hayo mashindano ukakaa kizembe. Ukikaa kizembe utapigwa na wenye nguvu watachukua. Hata maofisini, usifikiri umewekwa hapo kwenye iko cheo kwamba waliokuwa chini yako, usifikiri wanakupenda. Hapana. Hata kama wanakusifia asubuhi ukifika, usifikiri kwamba wanakupenda. Hapana. Kuna mtu amekaa mahali fulani anafanya target ya kwamba nifanye kitu fulani kumuondoa yule kwenye ile position. Alafu unaweka kwenye ile position, wala hujisikii kufanya chochote kile. Unafanya unavyojisikia wewe. Kazini unaingia kwa muda wako. Kuomba uombi, ukirudi usiku unaomba sala ya chakula tu, unakula, unalala, unaamka asubuhi, unaenda kazini. Lakini kuna mtu amekaa mahali fulani anasema yule mwanaume ana fedha na mtarget ni haribu ndoa yake nimchukue mimi. Alafu wewe sasa mke hauna chochote cha kufanya, baba anarudi kazini, unamwangalia tu kama unavyomwangalia mtu mwingine, unamtazama tu, haufanyi chochote. Unamwambia dada ya kazi fanya hiki, fanya hiki. Mwenzio akienda kazini, mfanyakazi ambaye anamtarget kumchukua, anampelekea kahawa, naambia bosi leo ya moto, kunywa taratibu. Wewe kwako nyumbani kwambia chakula hakina chumvi kidogo, kwambia ingia mwenyewe jikoni upike. Alafu kuna mtu amekaa anafanya target. Maisha ni mashindano. Maisha ni mashindano. Kama unafanya kitu chochote, fanya kwa ubora zaidi na fanya kiroho, utaona mafanikio katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba itoshe, simama pale ulipo tuweze kufanya maombi. Inawezekana haya ambayo nimeyasema kuna wengine kwenye maisha yao yapo. Inawezekana kuna mtu tulivyokuwa tunazungumza anaangalia maisha yake hata hapo kazini ya kwamba ni mashindano kweli kweli, ni mapigano kweli kweli. Lakini yuko Mungu ambaye anaweza kukusaidia. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutetea. Yuko Mungu ambaye anaweza kukuvusha. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa hapo na ukashinda. Mungu anamwambia Yeremia, nao watapigana lakini hawatakushinda. Usikubali katika mapigano kupigwa. Usikubali katika mashindano kushindwa. Usikubali. Na wakati mwingine inawezekana hata unapitia magumu, ni eneo la mashindano. Usikate tamaa, usichoke. Endelea kupigana mahali hapo. Ayubu anasema namjua Bwana kwa sababu hata wakati huu ninapojaribiwa najua nitapita, lakini kuna siku nitang'aa kama dhahabu. Kuna siku na wewe utang'aa kama dhahabu. Haijalishi mapito yako, haijalishi magumu yako, haijalishi hilo bonde unalopitia, lakini Bwana atakusaidia katika maisha yako.
Natamani unyanyue mkono wako na kwa imani ufunike macho yako na uamini ya kwamba kuna kitu ambacho Bwana anafanya katika maisha yako. Kuna kitu ambacho Bwana anatenda katika maisha yako. Na tunapoomba, mwambie Bwana katika haya mashindano, Bwana nisaidie, nishinde, nisiishie njiani. Nisaidie Bwana kuvuka. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza. Oh, najua Bwana, najua na anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni kweli Bwana, asubuhi ya leo tumelisikia neno lako na tunaamini ya kwamba katika mashindano na mapigano tunayoyapitia, katika yale ambayo Mungu tunakutana nayo, tunaamini Bwana utatutengenezea njia na tutapita mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Tutapita mahali hapo e Bwana, tutapita mahali hapo e Bwana. Haijalishi mashindano yetu tunayoyapitia ni mashindano makali kiasi gani, haijalishi wale ambao tunaoshindana nao wana nguvu kiasi gani, lakini Mungu tunajua kwamba kwako wewe kuna nguvu na uweza, na kwa nguvu zako utatusaidia, na kwa nguvu zako utatuwezesha, na kwa nguvu zako utatupigania e Bwana. Kwenye haya mashindano e Bwana tutashinda, kwenye hii vita Bwana tutashinda, kwenye hii vita Bwana tutashinda, kwenye hii vita Bwana tutashinda. Ndiyo e Bwana, hata kama vita vitaibuka mbele yangu, hata kama vita vitasimama mbele yangu, mimi sitaogopa e Bwana, maana najua Bwana upande wangu, najua Bwana upande wangu, najua Bwana upande wangu, najua Bwana upande wangu. Kwenye hiyo vita upande wangu, kwenye hilo jaribu upande wangu, kwenye mashindano upande wangu, na hapo Bwana nitashinda, na hapo Bwana nitavuka, na hapo Bwana nitaendelea, na hapo Bwana utaniinua. Haijalishi leo ninapita kwenye hii vita kiasi cha moto, lakini mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu. Najua mahali hapo nitatoka, nitatoka, nitatoka ninang'aa, nitatoka ninang'aa. Mimi ni dhahabu, nitatoka ninang'aa kwenye haya mapigano, nitatoka ninang'aa kwenye haya mapigano, nitapita, nitatoka na ushindi, nitatoka na ushindi, nitatoka na ushindi, kama kina Yoshua walivyotoka na ushindi, kama wana wa Israeli walipotoka na ushindi, nasi e Bwana tutatoka na ushindi. Hatutashindwa katika hiyo vita, tutashinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Mama huyu hatashindwa katika hiyo vita, atashinda kwa jina la Yesu. Baba huyu hatashindwa katika hiyo vita, atashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu kijana hatoshindwa na hiyo vita, atashinda, atashinda, atashinda kwenye hayo mashindano, atashinda kwenye hayo mashindano, atashinda. Hata kama wamemtengenezea mipango ya kumfukuzisha kazi, hatafukuzwa kazi kwa jina la Yesu. Atashinda zaidi ya kushinda kwenye hiyo vita dhidi ya uchumi wake, atashinda kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu kwa sababu unasikia kuomba kwetu. Asante Mungu kwa sababu utatujibu sasa na maombi yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.